Nyingine ya IEBC, visa na mikasa uchaguzini katika kaunti ya Marsabit. Kuna kile kituo ambacho kile kidude cha KIEMS ambacho kilikuwa kimepotea hapo jana katika eneo bunge la Moyale, sasa kimefungwa kabisa na kifaa kingine kimeshatolewa kwa ajili ya wapiga kura kuendelea kushiriki. Tupate yale mengine ambayo tunaendelea kuyafuatilia kwa karibu. Tuna waandishi wetu kama tulivyosema, kuanzia tangu asubuhi hii alfajiri na mapema wamekita kambi katika vituo mbalimbali vya kupiga kura. Sasa vituo hivyo vimeshafungwa na vimegeuzwa kuwa vituo vya kuhesabia kura. Tujiunge na mwenzangu Kennedy Mureithi. Kennedy Mureithi, Kennedy uko wapi? Kennedy, ndio. Kennedy uko wapi kwa sasa na nini kinaendelea baada ya upigaji kura kukamilika?
Salim, niko katika eneo la Ruai ambapo muda mchache tu uliopita kura ama wapiga kura wameisha katika foleni za ambazo walikuwa wamepiga katika vituo kadha wa kadha ambavyo viko hapa katika shule hii, na kwa sasa hivi shughuli ya kuhesabu kura bado haijaanza katika baadhi ya vituo ambavyo viko hapa, lakini wanasubiri wale ambao maejenti wote wapate kuridhiana na wapate kufika katika eneo hili ili wote wapate kuafikiana ni mwenendo upi ambao wataufuata. Ninaingia katika chumba kimoja hapa ili uone yanayojiri, na kama unavyoona mbele yako ni kuwa kuna hivi visanduku vya kupigia kura ambavyo hadi sasa vinasubiri ama kila mmoja afike ama maajenti wote waweze kufika ili waweze kuanza shughuli hiyo ya kuhesabu. Kama hapa mbele tunaona baadhi ya maafisa wa IEBC pia wakijaribu kupiga tu hesabu zao waone, je, ni karatasi ngapi ambazo zimetumika hii leo, ni zipi ambazo zitaregeshwa, ili katika hesabu yao isiwe ni hesabu ambayo huenda ikawatia mashakani. Wanataka kuhakikisha iwapo hesabu itapigwa, zile ambazo zitaambatana ama karatasi zile ambazo zimewekwa katika vijisanduku hivi vya wawaniaji tofauti zitaambatana na zile ambazo zimetolewa katika sajili ile kuu. Utakumbuka shughuli hii ni muhimu sana haswa kwa maejenti ambao unawaona hapa mbele yako, kwani shughuli yao ya muhimu inaanza kwa sasa. Wale ambao wamewapa kazi ya kuhakikisha kuwa kura zao hazijaibwa ama kura zao hazijafanyiwa chochote kile, wanataka kuhakikisha kabla watoke hapa, shughuli hii yote imeambatana na sheria za Kenya. Kwa hivyo kuna zile karatasi ambazo zimeondolewa na unaona kwa sasa hivi hapo mbele yako kuna zile ambazo zinatolewa na wanataka kuhakikisha, je, ni zipi ambazo zimehesabiwa na kitu kama hicho. Kwa hivyo katika shughuli hii shughuli ya kupiga kura imekamilika si muda mrefu uliopita, lakini shughuli nyingine ya kuhesabu kura itaanza muda mchache tu ambapo utaendelea. Kuna kituo hiki kingine ambacho nafika Salim, na kituo hicho kulikuwa na watu ambao walikuwa katika foleni dakika kama 3 hivi ambazo zimeisha, na tunataka kuona je, kama wote tayari wameshakubaliwa, wameshamaliza kupiga kura na ni shughuli gani ambazo zinaendelea. Kwa hivyo katika kituo hiki kuna watu bado wanaendelea kupiga kura na shughuli bado ya kujaribu kuwatafuta. Dakika chache zilizopita nilimpata mzee huyu ambaye yuko hapa bado akijaribu kutafuta kidole chake kupitia sijui wamepata kidole chako? Haipo. Na kweli uko sure kuwa hiki ndicho kituo chako na haupatikani? Salim, shughuli ndio hiyo ambapo maafisa wa IEBC wanaendelea kujaribu kumtafuta, lakini kuna wengine ambao wanaendelea na shughuli hii ya kupiga kura ambao walikuwa katika foleni. Kuna askari ambao wako hapa mlangoni kuhakikisha hakuna mtu mwingine ambaye ataingia, kwani dakika na masaa ya kupiga kura tayari yalishakamilika. Kwa hivyo yoyote ambaye alikuwa katika foleni anapatiwa nafasi hiyo. Kuna foleni nyingine hapa ambao wanafika katika ile booth ili waweze kupiga kura, na baadaye shughuli hiyo kama ile ambayo tumeitazama katika chumba hicho kingine itaanza, huku wakijaribu kuona je, ni makaratasi ya mangapi ambayo yametumika na ni kisha wataanza kuhesabu kura. Shughuli hapa kama tulivyopia juzwa hapo awali imeendelea pasi na bukta, licha ya mzee huyu ambaye jina lake halipatikani. Na sijui mzee kama jina lako uliliona katika sajili ambayo imepachikwa hapa nje. Kwa hivyo inamaanisha wewe mwenyewe ulifanya shughuli ukajua kama jina lako liko hapa.
Hazipatikani kwa register. Sawa sawa, shughuli ndiyo hiyo Salim, na wanajaribu kuona iwapo wataweza kupata jina lake, na kama hatalipata, na anasema pia katika sajili iliyochapishwa wanasema hajaweza kuona jina lake pale, kwa hivyo huenda asipige kura iwapo jina lake halitapatikana, kwani wengine wote ambao walikuwa naye katika foleni hiyo wameshapata fursa ya kupiga kura. Kuna vituo kadha wa kadha, Salim, na pia kuna vituo vingine pale juu, na utaona baadhi, sijui kama ni wapiga kura ama ni maejenti ambao wako katika eneo hilo, wote wakijaribu kuona je, siku hii itaenda vipi. Lakini kutoka hapa eneo la Ruai, sisi tunaendelea kukita kambi. Tutatoka hapa tutaenda katika maeneo mengine ili tuhakikishe wewe ambao unatutazama tumekuletea taarifa kamili. Wakianza kuhesabu tutakuwa hapo na NTV kama mlivyoambiwa, tuko ngangari kukuletea matokeo yalivyo. Salim.